Falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Upo uwezekano mkubwa kwamba leo Mwalimu William Ruto PhD huenda tena akatokeza juu ya gari lake katika mojawapo ya markiti za magharibi mwa Kenya. Leo mwalimu anahesabu siku ya tatu kule baada ya kuwasili Jumamosi. Tunaposema atatokeza juu ya gari lake, wala Mkenya sione kwamba tunamkosea heshima kiongozi wa nchi, amiri jeshi mkuu. La hasha. Tunasema hivyo maana ndo ukweli. Mwalimu Ruto ni nadra safiri mahala popote nchini bila kusimama kwenye markiti yenye mahasla, atokeze juu ya gari lake na kuanza kuelimisha jamii. Tumesema awali kwamba hii ndiyo mojawapo ya sababu za ukumbi huu kumwita Rais Ruto mwalimu. Daima hotuba zake zina ishara za ualimu. Katika muda wa siku 30 pekee, Mwalimu Ruto ametembea nusu ya Kenya nzima, ambapo kwenye kila safari amekuwa akifanya mikutano ya faragha na viongozi, halafu baadaye akakutana na watu wadogo, mara nyingi akiwa juu ya gari lake huwasalimia. Sasa jambo la kwanza ambalo linatokea ni kwamba hali hii inamfanya Mwalimu Ruto kutoa picha ya kutoelewa kwamba tangu Agosti 9 mwaka jana Wakenya walimpigia kura akawa rais punde baada ya kumalizika muhula wa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo anafaa kukomesha kampeni nyingi. Jambo la pili, kila anavyoendeleza kile kinaonekana kuwa kampeni, anaongeza joto la siasa badala ya kulituliza. Mwalimu anahitaji utulivu ili kuimarisha uchumi, sio majibizano ya siasa. Na kuu zaidi ni kwamba sio ufalme. Kusafiri sana sio ufalme. Na ndiyo mada ya Sepetuko Jumatatu hii. Hebu niseme hivi, mfalme haswa ni mtu asiyejishirikisha kwenye shughuli za kila siku za serikali yake. Mfalme sio mtu wa kufika kwenye kila kijiji cha himaya yake na kukutana na watu. Mfalme haswa husalia muda mwingi kwenye kasri lake, akawawezesha mawaziri wake na wakuu wa idara zake kuchapa kazi aliyowapa, halafu akajipatia shughuli kuu ambayo ni kuangalia, kupiga darubini, kusubiri kwa umakini, kulinganisha kazi wanayoifanya mawaziri wake na ajenda zake kwa nchi. Mfalme anayecheza mchezo huo inakuwa rahisi kwake kujua waziri yupi, mkurugenzi yupi anafanya kazi kulingana na alivyoagizwa na yupi anafanya utumbili, usungura na ofisi. Sasa mfalme anayetembea sana nchini akikutana na raia hivi kwamba anaonekana kwenye kasri lake mara moja katika muda wa wiki mbili, anakabili tishio la kushindwa kuona makosa yanayoendelea. Muda wake mwingi anaotumia safarini vijijini, na hilo ni kosa. Tuseme Mwalimu Ruto kupenda kusafiri sana huenda ni sifa nzuri. Anaonekana mtu wa bidii, nguvu nyingi, mtu wa kuwakaribia watu anaoongoza, lakini bila shaka itakuwa vigumu kwake kuelewa utumbili ambao mawaziri wake wanaofanya. Mwalimu Ruto amechukua mfano wa Baba Moi wa kuzuru kote nchini, lakini ipo hatua moja ameiruka. Moi alikuwa akisafiri mwishoni mwa wiki, lakini Jumatatu hadi Alhamisi daima alikuwa katika makao makuu ya serikali yake jijini Nairobi. Kibaki naye daima aliongoza nchi katika makao ya kiongozi wa nchi. Kwa hivyo, mbali na safari za kila siku za Mwalimu Ruto kuwaongezea Wakenya mzigo kwenye pesa za ushuru wao, kwa sababu fedha nyingi zinatumika kufadhili misafara ya rais, siku 5 Pwani, siku 4 Nyanza, siku 5 Magharibi, siku 4 Rift Valley na kadhalika. Ziara hizo zinatoa nafasi kwa maafisa wakuu katika serikali kufanya utumbili kwa sababu kiongozi mwenyewe yumo safarini. Wapo wanaodai kwamba rais atatumia teknolojia kuongoza mikutano na maafisa wakuu, atatumia teknolojia kuona makosa, lakini uhalisia ni kwamba teknolojia ina mapungufu yake. Na ndiyo nitasema hivi, Mwalimu Ruto PhD aanze kuwa mfalme anayewapa mawaziri na wakurugenzi kazi waifanye, halafu asubiri matokeo, asifanye kazi yeye mwenyewe.
Kila anapoifanya yeye mwenyewe, makosa yanapotokea atashindwa kuyashughulikia kwa sababu tayari amehusika yeye. Mojawapo ya kinachofanya tumwite mwalimu ni kwa sababu yeye huonekana mwerevu kuliko mawaziri wake. Hiyo si mbinu nzuri. Kiongozi shupavu anafaa kucheza mchezo wa wadogo wake kuonekana werevu zaidi kumliko. A smart king always looks less smart than his ministers. Mwalimu Ruto PhD anafaa kuanza kuonekana asiye mwerevu kuliko wadogo wake, maana ndiyo njia safi ya kuajiri mawaziri shupavu zaidi. Na ndilo Sepetuko. Mimi ni Wellington Nyongesa.
Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia. Falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Upo uwezekano mkubwa kwamba